Wanawake si viumbe complicated sana kama tunavyodhania wanaume wengi. Wanaume wengi tumekuwa tukisema kwamba wanawake wako very complicated, na hata kama akikupenda au ukimpenda ni ngumu kuonesha hisia zake. Mara nyingi wanawake wanakuwa complicated kama usipotenga muda wa kuwasoma ishara pamoja na matendo yao kwa ujumla pale wanapokuwa na wewe. Mwanamke anaweza akakupenda lakini ikawa ni ngumu sana kukuonesha kama kweli anakupenda, au akashindwa kuonesha direct kwamba anahitaji kuwa na wewe katika mahusiano ya kimapenzi hata kama wewe haujamwambia bado au wewe hauna time naye. Ni vigumu sana kama tunavyojua sisi wa Afrika kwa mwanamke kusema kwamba anakupenda, lakini kuna mambo mengi sana ambayo wanawake huwa wanayafanya pale wanapompenda mwanaume fulani. Unajua siku zote mwanamke ile akupende huvutiwa kwanza na wewe pale mnapokuwa kwenye urafiki, basi unakuta hisia zake, anaona vitu ndani yako. Mnapoanza mahusiano kwenye urafiki huwa ndo njia nzuri zaidi ya kusomana. So mwanamke anapoona upo naye kwenye urafiki, una mambo mengi ambayo unashare naye, huvutiwa na mambo kadha wa kadha, na hivyo hujikuta kwamba anashindwa kuzuia hisia zake na kuamua kuhitaji kuwa na wewe. Lakini pamoja naye kuhitaji kuwa na wewe, inakuwa ni vigumu sana kwake yeye kutamka kwamba anahitaji kuwa na wewe. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo wanawake huyafanya kuonesha kwamba anahitaji kuwa na wewe. Ishara nyingi huzifanya, mambo mengi huyafanya kukuonesha kwamba anakupenda. So kinachotakiwa ukifanye wewe ni kujiongeza tu kwamba huyu mwanamke anahitaji kuwa na mimi, na ukijiongeza basi unajikuta unampata mwanamke huyo. So hapa leo hii kwenye Love Clinic tumekuandalia ishara mbalimbali ambazo wanawake wamekuwa wanazifanya mara nyingi pale wanapohitaji kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na wewe, na kupitia Love Clinic ya Rick Media utazifahamu ishara hizo. So cha kufanya kwanza, subscribe hapa, lakini pia usiache ku turn on notification ili mtu kwanza kupata habari zote ambazo tunaziweka hapa kupitia Rick Media. Ishara ya kwanza kabisa ambayo mwanamke anayekupenda huzifanya ni hujitenga na wanaume wengine. Mwanamke anapokupenda mara nyingi hukata mawasiliano na wanaume ambao amejenga nao mazoea. Mfano, mazoea na wanaume haswa kipindi ukiwa naye. Unajua mwanamke anaweza kuwa na marafiki fulani, lakini kama akiwa anakupenda mara nyingi anapokuwa na wewe huwa hapendi mazoea, hata kuitanaitana. Hujitahidi kuwaweka mbali sana marafiki wa kiume ili kukuaminisha kuwa wewe ndiye mwenye thamani kwake. Hata simu na chati mbalimbali hupunguza na anatenga muda mwingi sana kuwa na wewe karibu pale anapopata nafasi. Mara nyingi wanawake huwa vipofu sana kuamini mabaya juu yako. Mara nyingi huwa wana imagine vitu vingi sana pale anapokupenda na hujikuta ana plan future life na wewe. So mara nyingi huwa hapendi kuwaweka watu karibu, wanafahamu kabisa kwamba wanaume tuna wivu. So huwa hawapendi kuwaweka wale marafiki wa kiume karibu au kuchati, kuongea nao pale wanapokuwa na wewe. So hii ni moja kati ya ishara ambayo mwanamke anayekupenda lazima aifanye. Hujenga ile hali ya kutojiamini mbele yako na kuwaweka mbali wale wanaume ambao wamezoeana nao, hata kama sio kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini kitendo tu cha kuwa karibu na wale wanaume kwake yeye anaona kabisa kwamba kinaweza kumvurugia mpango wake ambao yupo nao juu yako. Namba 2, huyakubali madhaifu yako. Una mapungufu mengi sana, lakini kama mwanamke kule anakupenda mara nyingi huyakubali hayo mapungufu na kutaka kuanza safari mpya ya mahusiano na kuamini kabisa kwamba kupitia madhaifu uliokuwa nayo anaweza kukubadilisha huko mbeleni na mkaanza kuishi maisha yenu mazuri na yenye furaha. Mara nyingi huyakubali mapungufu yako na kuamini kukubadilisha. Ni kweli kwamba hakuna mtu aliyekamilika, na hii ndiyo imani yao ya kwanza. Hivyo hujitahidi kukubali mapungufu yako na kujipa matumaini ya kuwa mwalimu kwako ambaye ataweza kukubadilisha katika njia nzuri. Hii ni siri ambayo wanawake wengi huwa nayo moyoni mwao na kusema kwamba pamoja na kuwa na mapungufu haya huyu mwanaume, lakini nitambadilisha huko mbele. Na ndio maana tunaona kwamba mara nyingi mwanaume akipata mwanamke sahihi hubadilisha kabisa maisha yake, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wanawake huviona kwetu na kuamua kuyafanyia kazi pale anapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na sisi. So cha msingi ni wewe kujiongeza tu Ukiona mwanamke, unajua sometimes unaweza ukajua mwenyewe mapungufu yako, yaba labda ulevi wa kupitiliza, lakini unajikuta upo na mwanamke lakini anavumilia kuwa wewe kuwa mlevi, lakini mara nyingi anakuwa anakukanya kwamba usinywe, unajua utajaribia future yako na mambo kadha wa kadha, atakuwa anakushauri sana kupitia madhaifu uliokuwa nayo. So hiyo ni ishara tosha kabisa kwamba mwanamke huyo anakupenda na anahitaji ubadilike kutoka hapo ulipo ili uwe mwanaume sahihi kwake. Ishara ya tatu ni hutumia zawadi kama njia ya kuwasilisha hisia zake. Kama nilivyosema hapo mwanzo, si rahisi mwanamke kumtamkia mwanaume kuwa anampenda, ila hutumia ishara mbalimbali kuwasilisha hisia zake. Mara nyingi wanawake hutumia zawadi kama nguo wanazozipenda kuvaa, saa, viatu na vitu vingine vya kiume vidogo vidogo. Hivi huwa ni silaha kwake kwamba anaweza kuvitumia kukuvutia wewe kwake. Unajua mwanaume ukiletewa saa, mara nyingi wanaume tunapenda saa, na sisi labda kama ukiwa unampenda mwanamke fulani utampelekea maua, lakini mara nyingi wanaume huwa hatupendi kuletewa maua, tunaona kama hizi nguo vile. Lakini kwa wanawake wao hupenda kuvileta vile vitu vidogo vidogo kama saa, shati, najua boxer, atakuletea vitu kama hivyo, atakuletea tu kama rafiki, lakini tambua kabisa mwanamke anayefanya vitu kama hivyo ni wazi kwamba anakupenda. So unapaswa kumwangalia kwa umakini sana, kwa maana vitu hivyo ambavyo anavileta kwako vina ujumbe mzito sana kutoka moyoni mwake. So unapaswa pia kumzingatia kwamba huyo ni mmoja kati ya wanawake ambao wanakupenda sana. So it's your time kumuevaluate na kuona kwamba je, anafaa kuona wewe au la. Lakini kiufupi tu moyo wake anakuwa kashaufungua kwako na anakukaribisha kabisa kuingia katika mahusiano naye. Ishara nyingine ambayo mwanamke akikupenda anaionyesha ni hutumia muda mwingi sana kuwa na wewe. Hii haina ubishi kabisa. Mwanamke anayekupenda mara nyingi hupenda kutumia muda wake mwingi kukaa na wewe, kukufanya kuwa mwenye furaha, ajue nini unapenda ili azibe nafasi yako kumfikiria mwanamke mwingine yoyote. Haswa siku za weekend, basi utakuta na kuomba hata mtoke out, lakini pia hata siku za kawaida atapenda kukuona labda mkienda dinner. Yaani muda mwingi uwe naye, kwa sababu anafahamu kabisa kama atakupa muda wa kuchill peke yako au wa kuchill na wanawake wengine, basi kuna uwezekano jicho lako likaona sehemu nyingine na ukampotezea yeye. So mara nyingi anapenda kutumia muda mwingi sana katika maisha yake kuwa na wewe karibu na kushare vitu vingi na wewe. Hapo anaamini kabisa kwamba ataweza kujitengenezea mazingira ya wewe kuanza kumpenda. Kwa ujumla wanawake wanavyopenda mtu huwaga wana ile ubinafsi, selfish tunaita, yani wanaamini kabisa kwamba wao ndo na deserve kupata kile kitu ambacho wanakihitaji ndani ya mioyo yao. So anahitaji muda mwingi kuwa na wewe, kusoma vizuri, kukuonesha thamani ambayo yeye amekupatia ndani ya moyo wake. So na wewe unapaswa pia kujiongeza. Haiwezekani mwanamke anafanya vitu hivyo vyote lakini wewe unakuwa kama vile unampotezea. Ishara nyingine, hupanga mipango ya pamoja. Uwepo wako kwake ni muhimu sana kwenye maisha yake. Hivyo kila jambo analopanga ni lazima akujumlishe na akushirikishe pia, kwa kuwa anaamini wewe ndiye chaguo lake la moyo wake. Mfano, akipanga kwenda vacation, lazima apange kwenda na wewe, akuombe baby twende wote. Huwezi ukakuta kwamba anapanga yetu kwamba niende vacation sasa hivi. Lazima pia ataweza kukushirikisha kwa namna moja ama nyingine, na kama ikitokea kwamba umecancel kwamba hauhitaji kwenda, mara nyingi hata yeye pia hucancel. So hapa inaonyesha kabisa kwamba mipango yake mingi hufanya akiwa na kufikiria na wewe pia. Atahitaji kwenda sehemu fulani, atakushirikisha twende wote, kwa sababu anaamini kabisa wewe kuwa karibu yake basi unamfanya yeye awe na furaha zaidi. So mara nyingi mwanamke anapokupenda hupanga mipango yake ya pamoja, huwa hafanyi vitu katika nafasi yake yeye mwenyewe. Hata kama ni marafiki, mara nyingi atahitaji kwenda sehemu fulani, basi atakuaga, hata kukuaga tu kwamba mimi naenda sehemu fulani, japokuwa najua kabisa wewe ni rafiki yake, kwamba haina umuhimu sana wewe kumruhusu au kutomruhusu, lakini mipango hii yote anaipanga, inakuwa ni mipango ya pamoja, akiamini kabisa kama wewe utabaki kuwa na furaha, basi naye atakuwa na furaha pia. Ishara nyingine, huwa na huzuni kama usipokuwa naye. Let's say kama mko chuo au kazini, kama usipotokea hata siku moja, basi kwake yeye itakuwa ni siku mbaya sana na ni siku ambayo atakosa amani sana. Mara nyingi huishia kukupigia simu, maneno kama kukujulia hali, I miss you, uko wapi, lazima atamke mdomoni mwake. Hii ni ishara tosha kwamba Wewe ukiwa mbali naye, basi yeye anakosa amani, na hii ni ishara ambayo wanawake wengi huifanya sana pale anapompenda mwanaume. Huwa hawapendi kuona uko mbali nao, na atahitaji uwe karibu muda wote. So kama ni kazini usipotokea, basi siku hiyo itakuwa ni siku mbaya sana, na atajitahidi kwa kila namna kama upo karibu aweze kukuona. Let's say unaumwa, basi ataweza kukutembelea, kukujulia hali, lakini pia kukuletea na zawadi mbalimbali kama mgonjwa. So hii ni kitu ambacho wao hukizingatia zaidi. Anapenda mahali ambapo mnakutana mara nyingi, basi muda wote awe anakuona, na ikitokea kwamba hajakuona katika mazingira hayo, basi ni lazima atafute kila namna ya kuweza kukuona. Hiyo ni ishara ya mwanamke ambaye anakupenda na anashindwa kukutamkia kuwa anakupenda. I hope utakuwa umepata funzo kidogo kwa wewe mwanaume kwamba kama mwanamke anakufanyia vitu hivyo ambavyo nimevitaja hapo juu na ni rafiki yako, sio mpenzi wako, basi jua kabisa kuna kitu kipo moyoni mwake na unapaswa kumsaidia kidogo kujieleza at least na yeye aweze kupata pumziko. Na mara nyingi mwanamke hawezi kufanya hivi kwa mtu ambaye anajua kabisa kwamba hana future naye. Ukiona mwanamke anafanya hivi ni wazi kabisa kwamba anakupenda. So cha kufanya, mrahisishie, kwa sababu sisi ni wa Afrika na mara nyingi mwanamke kumwambia mwanaume nakupenda huwa haipendezi sana kwetu. So mwanamke ukiona anafanya vitu hivi, basi ni wazi na wewe unapaswa kujiongeza na kumtamkia kwamba unampenda ili na yeye aweze kuwa na furaha. My name is Ricky Kisalala-san. I hope umeenjoy Love Clinic ya leo ambapo tumejifunza ishara mbalimbali ambazo mwanamke anayekupenda huzionyesha kwako. Drop your comment here, lakini pia usiache kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook tunapatikana kama Rick Media TZ, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. I'm out.